Hii series inaanzia ndani ya mgahawa. Kuna binti mmoja akiwa yuko na mama yake. Hawa ni wafanyakazi katika mgahawa huo na hapa ndio wanapata chochote kitu kinachowaweka mjini. Leo kuna mteja mmoja alikuja hapa, ni barubaru mwamba, anapiga sana fegi, akawa anaondoka. Lakini binti huyu akaonekana kushtuka sana. Mama mtu akawa ameshtuka, akauliza, "Je, umeona chochote?" Huyu binti akasema kuwa miezi mitatu iliyoweza kupita aliota tukio linalofanana na hivi hivi. Huyu mtu atakuwa akivuta sigara, lakini atakuwa anavutia sigara katika eneo baya na atalipukiwa. Mama yake na huyu binti alichanganyikiwa kuyasikia hayo, akamuuliza binti yake ili aweze kupata uhakika zaidi. Binti yake akarudia na kusema kwamba aliota ndani ya miezi mitatu iliyoweza kupita huyu mtu atakuwa anavutia sigara eneo baya. Na kwa kuwa mama mtu anafahamu kila kitu kuhusiana na binti yake, kuwa chochote anachoota huwa kinatimia, ikabidi kumwahi yule jamaa na kumwambia kwamba asivute sigara siku ya leo ikibidi. Lakini mwamba akaona kana kwamba huyu mama ni kama anamtaka hivi, wewe mama ni mjane bana, hebu lea binti yako bana, acha kunishobokea shobokea mimi, kwa heri eh. Mama mtu akaanza kumng'ang'ania huyu kijana, mwisho wa siku akawa amemnyang'anya kiberiti na kuweza kuangushwa chini, lakini bado mwamba akazidi kufoka na kutukana matusi ya rangi zote, akawa ameendesha gari na kuondoka zake. Na mama aliposimama akasema angalau tu nimeweza kumnyang'anya kiberiti ambacho kitamsababishia umauti wake. Binti yake akasema kuwa hiyo haizuii tukio hilo kuweza kutokea. Na wakati huo bidada alikuwa anaeleza kwa masikitiko sana kwamba kama huyu jamaa angeweza kutusikiliza huenda kifo chake kisingekuwa siku ya leo. Mwisho wa siku mwamba kweli kabisa alikuwa amefika mitaa ya Sheli, akachukua kiberiti chake na kuwasha sigara. Hasa unajua nini ambacho kilikuwa kimetokea? We, petroli si mchezo ujue. Lakini huyu bidada anayefahamika kama Hanju akiwa amelala nyumbani nyakati za usiku sana, naye akaanza kuota ndoto. Hii ndoto alijiota yeye yuko katika eneo la hospitali, alafu taarifa inakuja kwamba mamake amefariki. Hii ndoto ilimwanzishia msiba katika moyo wake. Alilia sana kwa sababu kila anachokiota huwa kinatokea. Akawa ameandika pembeni, akajilaumu kweli kwamba atampoteza mamake hivi karibuni. Na ile amefuta machozi, anaendelea kutembea hapa sebreni, anashangaa kuona kwenye TV panaonyesha kwamba kuna gari imeweza kulipuka mitaa ya Sheli na mwamba aliyefariki ndio yule yule ambaye siku ya jana walikuwa wanamzuia. Mama mtu alishuhudia tukio hili zima. Bidada Anju alichanganyikiwa, akajikuta anapiga makelele tu, akafika pale mbele akachukua mkasi na kuanza kuzikata nywele zake. Mama mtu akawa anamwambia tulia wewe bana, unafanya mambo gani? Asijue kwamba mtoto wake ameota kuwa mamake pia amekufa. Lakini bidada kwa sababu mama yake ndio kila kitu, ndio mshikaji wake, ndio rafiki yake wa karibu, ikabidi kumsimulia juu ya ndoto aliweza kuiota siku ya jana. Akasema mama, nimeota umekufa afu mimi niko hospitalini. Lakini mama mtu akasema kuwa siwezi kufa rahisi namna hiyo. Alafu mwanangu umependeza sana na nywele fupi. Mama mtu akawa anaipotezea ile maada, kisha akamkumbatia bidada Anju. Bana, siku hiyo ikawa imeweza kupita. Kesho yake mapema na alfajiri, kuna vijana wawili walikuwa wanahamia katika nyumba ya jirani. Hawa ni wapangaji wapya katika nyumba hii. Kwa bahati mbaya ni kwamba mama yake na Anju alifurahi kweli kweli baada ya kuona kuna vijana wa kiume wamehamia hapa mtaani, angalau binti yake huenda atapata mwanaume hapa bana. Lakini bidada Anju akakumbuka kwamba amewahi kuota ndoto mbaya na tukio baya itakuja kumpata huyu kijana. Kwa hiyo hakufurahia kabisa huyu kijana kuhamia katika nyumba hii. Na kwa sababu bidada Hanju aliota tukio hilo baya litakalompata huyu kijana litakuwa limesababishwa na ujirani wao, basi moja kwa moja akaanza kumavoid huyu mwamba, akataka kwamba asije akajenga naye mazoea hata siku moja. E bwana, kesho yake bidada Hanju akatimba katika kituo cha kusubiria basi, lakini mwamba anayefahamika kama Sojei naye alikuwa anatimba katika mitaa hiyo hiyo, akamsogelea bidada. Bidada akasogea kando kidogo, mwamba akasogea zaidi. Kadri bidada anavyozidi kusogea ndivyo mwamba anavyozidi kusogea. Bidada akawa amesimama na kusema kuwa sikupendi we kaka na sihitaji kabisa mazoea na wewe, sawa eh? Mwamba anayefahamika kama Jay Chen akasema sawa basi bidada, nimekuelewa, sitafanya mazoea na wewe. Bidada moja kwa moja akawa amepanda basi na kuweza kuondoka zake. Kumbe huyu jamaa bana ni mfanyakazi mpya katika kitengo cha upelelezi. Na ile siku ya leo ameweza kufika ofisini, basi anajiselfie kama zote, yani wafanyakazi wenzake wanashangaa tu, hey, huyu kaka jamaa anakaa ni mshamba. Lakini mwamba baadaye akiwa ameingia katika ofisi yake alishangaa kumkuta mwalimu wake na yeye yuko katika kitengo ambacho na yeye pia anafanyia. Alishangaa kweli kweli, na wengine hapa ni wanafunzi wenzake aliokuwa amesoma nao shule. Akasema du, yani nimetoka shuleni nilikuwa na mwalimu eti huku pia nakuwa na mwalimu wangu tena. Mwamba Jay Chen akimkumbuka huyu mwalimu wake alivyokuaga mshakunoko shuleni, da, mpaka jamaa anajiuliza eti leo amekuja kuwa ni mfanyakazi mwenzake hapa tena kazini. Da, hii imekuwa noma na nusu yani. Sasa tukio jingine ambalo mwamba analikumbuka sana kipindi hicho ilikuwa ni tukio ambalo yeye na kakake anayefahamika kama Bogam walipoambiwa na huyu mwalimu wage anatengeneza ripoti feki kumpelekea baba yao ili aweze kuingiza pesa katika mfuko wa shule, lakini kumbe alikuwa anaingiza katika akaunti zao wao wenyewe. Mwamba Jay Chen japokuwa hakupendaga kabisa ule mchongo, lakini akaamua kukubaliana nao tu. Mwisho wa siku akajichanga pesa na siku moja akaja kununua bonge la pikipiki. Hasa huyu ndugu yake ambaye anafahamika kama Bogam, yeye pesa yake nyingi alikuwa anaitumia kwenye Starehe tu na mambo mengine ya burudani. Lakini siku moja akawa ameendesha pikipiki ya Mwamba Jay Chen na kwa bahati mbaya alipelekea kupata matatizo. Mbaya zaidi, Mwamba Bogam akasema kwamba wewe Jay Chen ndio umeweza kuiharibu pikipiki. Mwamba akasema, yani pikipiki ya kwangu tena niharibu mwenyewe alafu nikulalamikie wewe, ndakuwa na akili timamu. Lakini Mwamba akazidi kumlaumu na kumwambia kuwa wewe ndio umeharibu pikipiki yako mwenyewe. Na kwa sababu ya ile pikipiki kuweza kuharibika ilikuwa imegonga kidogo kingo fulani za barabara, basi ikabidi kuja kukamatwa na kupelekwa polisi, na baba yake akawa ameweza kuitwa ndani ya kituo cha polisi. Mzee akawa anauliza, umezitoa wapi pesa za kununua pikipiki? Lakini bwana mdogo Jay Chen akasema kuwa alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo na akawa anajitunzia pesa za kuweza kununua pikipiki ile. Mwisho wa siku mzee akawaka sana na kumwambia kuwa inaonekana wewe ni mwizi. Kauli ya kwamba bwana mdogo ni mwizi ilimuumiza sana kuisikia. Mwisho wa siku akaamua kukiri wazi kwamba alikuwa anatoa ripoti ya uongo iliyoenda kupelekea yeye kupata pesa hizo zote. Mzee alijisikia vibaya sana. Na Mwamba tukio lile lilimuumizaga sana hata yeye mwenyewe. Mpaka leo akilikumbuka hatamani kabisa kurudia makosa ya kipindi kile. Kwa sasa Mwamba ni mwadilifu kweli kweli na hataki kabisa tamaa ya pesa. Ni siku ya kwanza tu ameanza kazi, tayari kuna gari mpya alikuwa ameweza kukabidhiwa. Mwamba akaanza kujichukua selfie, lakini akawa amekutana na Mwamba Bogani, mtu ambaye alikuwa amemsababisha kipindi kile aweze kununua hiyo pikipiki kwa kudanganya kwamba wanatakiwa mdanganyie mzee wao kwa kumpa ripoti za uongo. Hasa jambo la kushangaza, Mwamba akashangaa kuona bidada Anju anakuja mitaa hiyo na kumuita boyfriend wake kuwa anahitaji aondoke naye. Kumbe Mwamba Bogan ndo anakula hapa kwa bidada Anju. Japokuwa mtoko kati ya bidada Anju na Mwamba Bogan ulikuwa ni kwa ajili ya date tu. Kwa bahati mbaya sana bidada alikuwa na huzuni kwa sababu alikuwa mpati mamake kwenye simu. Sasa akajikuta tu ni hata date yake ile haijawa na furaha kabisa. Bidada akikumbuka kila kitu kiko fresh tu, alizima moto katika kila sehemu, lakini kitu kimoja, okay, sikufunga mlango vizuri. Bidada akachukua kila kitu chake na moja kwa moja akawa anaelekea nyumbani. Mwamba akawa anashangaa, mtu umetoka date afu unaondoka kinamna hiyo, unamaanisha nini? Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba bidada alikuwa anatoka nje, lakini alikuwa anahofia sana hali ya hewa kwa sababu kulikuwa kuna mvua kubwa sana inaonyesha barafu. Na Mwamba akawa ametoka nje akasema kuwa ninaweza nikakuendesha bidada, sawa, ndio maana nikusindikize. Lakini mama mtu alikuwa akitembea kuelekea ofisini kwake, kumbe alikuwa amesahau ufunguo na alikuwa amesahau pia simu yake. Akasema, jamani mwanangu, nimekuta umenipigia, nilikuwa nimesahau simu na funguo ofisini. Kwa kweli hapo ndo bidada akawa ameweza kuvuta pumzi kwa ndani. Anju akamwambia boyfriend wake huyu Bogan kwamba unaweza ukamlinda mamangu. Mwamba akasema haina shida kumlinda mamako, mbona hize tu. Lakini Mwamba hakuelewa ni kwa nini bidada Anju alikuwa anamwambia kuwa je, anaweza akamlinda mama yake. Kumbe bana, kuna kitu ambacho bidada Anju aliweza kukiona katika ndoto. Kwa alikuwa atamani kabisa mama yake aje kufa kizembe, anaamini kwamba huyu jamaa anaweza kumsaidia kumlinda mama yake. Hasa kutokana na ile hali mbaya ya hewa na mvua kubwa ya barafu iliyokuwa inanyesha, inaonekana kuna mtu akawa amemgonga kwa bahati mbaya. Bidada Anju anakuja kushtuka yuko hospitalini, sawa sawa na ndoto alivyokuwa ameweza kuota. Lakini ile time anakuja kuamshwa, anaambiwa kwamba amekuwa katika koma kwa kipindi cha miezi 10 kutoka siku aliyokuwa ameweza kupata ajali, na bahati mbaya mama yake mzazi alifarikigi kipindi ambacho anapambana kutafuta pesa kwa ajili ya kumtibia binti yake. Mama mtu pesa yote ilikuwa inaishia hospitalini, lakini mbaya zaidi ni ile familia ya yule mtu ambaye alikuwa ameweza kugongwa na gari. Walikuja kuuza kila kitu katika familia ya bibi na moja kwa moja mpaka nyumba. Bidada akitazama vimemo ambavyo mama yake alikuwa akimwandikia kila mara kama alivyokuwa ameweza kuota, akagundua kwamba ndoto yake imeweza kutimia na mama yake tayari ameshapoteza maisha. Kwa hiyo bidada mpaka dakika hii pa kwenda hapa hapo. Lakini jambo la ajabu ni kwamba yeye ndo akaambiwa ndo aliweza kumgonga yule mtu aliyekuwa ameweza kupata ajali. Wakati yeye hakuwa anaendesha gari, alikuwa anaendesha gari ni boyfriend wake. Kwa nini yeye ndo ameingia kwenye shida? Basi ikabidi kutafuta mwanasheria wa kuweza kumsimamia. Na mwanasheria hakuwa mtu mwingine zaidi ya Mwamba Jeshen. Moja kwa moja. Kumbe Mwamba Bogani kipindi kile ameweza kupata ajali, alidanganya na kusema kwamba bidada ndiye alikuwa akiendesha gari na ndiye aliweza kusababisha yule mtu aweze kupoteza maisha. Tena akamchukua bidada Anju akamweka katika siti ya dereva, alafu yeye akawa amejitoa na kujiweka katika siti ya abiria. Kwa bidada kesi ikawa ni yake. Bidada hakuamini kabisa mwanaume aliyekuwa akimpenda na kumthamini eti amekuja kumfanyia jambo la ajabu kiasi kile. Yani bidada akajikuta mpaka anatilika machozi, kweli muangalie pa kupenda. Mwisho wa siku akapanda juu kabisa ya ghorofa akataka kujiondoa maisha yake. Mwamba Jechen alijitokeza kwa wakati na kumsimamisha bidada kwamba asiweze kujirusha, lakini kwa bahati mbaya bidada aliweza kujirusha juu kabisa ya ghorofa. Mwamba akawa ameshtuka analia, yani kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Kumbuka kwamba jamaa ndo amekabidhiwa hiyo kesi, akawa anahisi bidada labda ameweza kujirusha. Hasa Mwamba kutokea ameota ndoto ile, na kwa sababu yeye ndo anakwenda kumsimamia bidada kwenye kesi yake, basi akaanza kumfuatilia bidada popote pale anapoelekea. Na siku ya leo bidada alikuwa amekuja katika maeneo ya mgahawa, Mwamba yuko hapo anamsubiria tu yani. Na Mwamba Bogan akawa ameweza kujitokeza, kisha akawa anamsogelea bidada. Jamaa kumbe Jechen Ndio alikuwa ameweza kuiota ile ndoto. Sasa yeye akaanza kuzuia hii ndoto isiweze kutokea, anamzuia mwamba Bogan, lakini Bogan bado akawa ameenda kwa bidada. Na bila shaka yote utakuwa umeweza kuelewa. Kwa ndoto moja imeweza kuotwa na watu wawili. Bidada hajajua hiyo ndoto itakwenda kutimia kwa wakati gani, lakini mwamba ameshagundua wakati ambao ndoto hiyo itakwenda kutimia na anaelewa kila kitu. Yaani ni kwamba tulichokuwa tunakitazama kwamba bidada aliweza kupanda gari na mpenzi wake na wakamgonga mtu kisha akalala katika miezi 10. Ni ndoto ambayo alikuwa anaiota mwamba JHN. Lakini pia naye bidada aliwahi kuota, ila yeye kipande alichokuwa ameota, yeye aliota kana kwamba yuko hospitalini afu anapewa taarifa ya kwamba mama yake amefariki. Kwa mwamba ndo aliweza kuota mpaka chanzo. Kwa bana, hawa ni watu wawili ambao wote wanaota ndoto, lakini mmoja anaweza kaota ndoto mwingine akamalizia. Hasa mshikaji JHN akitazama mambo yanavyoenda, ni kweli kabisa Bogan ndo akaomba kuendesha gari, akagundua sasa hapa ndo tukio linakwenda kutokea. Akazima gari ya mshikaji fulani hivi na moja kwa moja akaanza kuifuata ile gari ilivyoweza kuondoka. Hasa mwamba ili kuzuia tukio la mtu kuweza kugongwa, yeye akachukua gari yake na kuweza kuigongesha katika gari ya bidada. Moja kwa moja bidada alibaki anashangaa sana, huyu jamaa kwa nini amekuja kujigongesha makusudi kwenye gari letu? Mwamba Bogan alishangaa sana kumwona JHN eti amejitokeza mbele ya gari lao afu ameweza kupatisha gari lao makusudi kabisa ajali. Hii kitu ilimshangaza sana. Ajui kwamba ndo ameweza kukombolewa na kuokolewa kutokea katika ajali mbaya ambayo angeweza kuipata mbele. Hasa kisanga ni kuwa bidada hajui kabisa kwamba mwamba ana uwezo wa kuota ndoto ikatokea, lakini hata mwenyewe bidada hajulikaniki kana kwamba ana uwezo wa kuota ndoto ikatokea. Wote wawili hawajuani hawa. Hasa itakuwaje mwamba ameweza kugonga gari yake na inaonekana amegonga kimakusudi kabisa? Hii kesi itakuwaje kuwaje? Bwana, tukutane katika episode ya. Yaani usipoteze muda kabisa. Unataka kujua namna gani episode ya pili utakwenda kuipata, kisha unagusa alama ya kusubscribe hapo chini. Baada ya kugusa, kuna channel kama mbili zitaweza kujitokeza, kisha unagusa alama ya kusubscribe sehemu zote mbili. Huyo mtu wa pili ndiye aliweza kuizamini picha hii iweze kutoka. Kwa ni muhimu sana ukamtilia alama ya kusubscribe ili episode zinazofuatia zitoke kwa haraka zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kusubscribe katika channel yake ndivyo ambavyo episode nyingine zinatoka kwa haraka zaidi.